Asante. Kuna kazi nataka nikupe, na huu ndo mwanzo wa kazi zetu zile saba tulizoahidiana. Hii cheni nataka ukaivishe kwenye shingo Masailo. Naamini hata kukatalia kwa sababu wewe ni rafiki yake wa karibu sana.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Niliongea naye, aliniambia nimfuate muda huu.
Basi sawa. Hachelewi kurudi. Na imani muda si mrefu atakuwa amefika.
Mimi nitamsubiri tu hapa, siachelewi eh?
Karibu, msubiri huyu achelewi. Sasa hivi huyu anarudi kwa sababu kaniambia hatochelewa.
Sawa, mimi nitamsubiri tu huko mbele.
Basi hilo halina shida.
Sawa.
Haya.
Haya.
Sasa Bwana Isa.
Naam.
Mimi ndio ngoja niishie hapa. Kwa sababu natoka pale kukusindikiza wewe, brother akaniambia ana maongezi na mimi. Sasa inawezekana ikawa ni muhimu sana alafu mimi nikachelewa. Kwa hiyo cha msingi mimi naomba niishie hapa bwana, wewe endelea na safari, msalimie sana Sada. Nikipata wasaa mzuri basi nitakuja pia nyumbani kwenu angalau tuongee mawili matatu.
Ni sawa ndugu yangu, ila subiri kidogo. Hapa kijijini kwetu awamu hii wewe umekuja kuja vipi? Maana kama unavyojua mke wangu Sada akishautaga basi huwa vitu vinatokea. Sasa ile siku ambayo wewe umeonana na Sada pale shamba, alitoka kuota ndoto ya mwewe, na alivyoamka tu mtu wa kwanza kumuona ni wewe. Na kama unavyojua ikitokea umeota ndoto na mtu, kitu cha kwanza ukiamka kukiona ndio hicho hicho ishara yake. Sasa ndugu yangu, hebu niambie kwanza umekuja kuja vipi hapa kijijini kwetu?
Labda mimi nikuweke wazi kitu kimoja Isa. Mimi huku ni nyumbani. Sawa. Babangu mimi amezikwa hapo chini. Wewe mwenyewe unajua. Mtu kuja kwao kutembea, kusalimia, kuona ndugu zake kama nyinyi sio kitu kibaya. Lakini udhati kabisa wa nafsi yangu, mimi sijakuja kwa ubaya mzee. Nimekuja kwa ajili ya kuona ndugu zangu, kwa ajili ya kumuona kakangu, lakini pia nimekuja kumleta mtoto wangu hapa juu nyumbani kwao. Hata wewe leo Isa ukaenda sehemu ukafanya maisha mambo yamekuendea vizuri, umepata mtoto, basi busara kuja kumuonyesha hasiri yake.
Sawa sawa.
Na ndivyo hivyo tulivyofundishwa tangu na tangu. Wazee wetu wametufundisha hivyo. Sasa itakuwa ni hajabu kwamba mimi kuja kwenye kijiji chetu ionekane kama nimekuja na lengo fulani. Hapana. Mimi nipo kwa amani kabisa ndugu yangu.
Mimi nimekuelewa vizuri na nakujua vizuri tangia hapo. Mimi naamini kabisa hujaja kwa lengo baya kijijini kwetu. Lakini unakumbuka ile siku tumekutana pale, upo hai hai sana unakimbia. Ndugu yangu za chini chini nakwambia sasa, baada ya kuota ile ndoto mke wangu, ule muda tulikuwa tunatoka kwa mtabiri. Hivyo basi kuwa makini sana ndugu yangu. Mimi nakujua muda mrefu wewe. Afu mimi wewe mwanangu, siwezi nikakupoteza. Kwa hiyo kuwa makini sana juu ya hilo swala. Kama umekuja kwa usalama, njoo kwa usalama. Kama kuna hatari yoyote, naomba uiache hiyo hatari pembeni, tuishi kwa amani kijijini kwetu.
Sawa, mimi nimekuelewa Isa. Nimekuelewa. Lakini kwambie tu hakuna chochote kinachoendelea.
Basi sawa, hamna shaka. Wewe mwai brother wa jadi, labda kuna kitu cha msingi sana nataka kuongea na wewe, na mimi acha nifike nyumbani kwanza.
Tuko pamoja kaka.
Hamna shaka.
Haya.
Mwanangu Sarwat, kwa nini alivyokuja yule mgeni ulibana pua?
Unajua baba, harufu zingine sio za dunia hii. Kuulize swali baba,
Haya mwanangu, niulize swali gani hilo?
ulisikia harufu gani wakati huyu binti alipokuja?
Mimi nilisikia harufu ya manukato, lakini nikijua kwamba unajua sasa hivi kina dada wanapenda kujitia manukato mwilini.
Vizuri. Ushawahi kuwasikia sehemu yoyote? Ndio maana nikakwambia hizo harufu zingine sio za dunia baba yangu.
Hapo sijakuelewa mwanangu Sarwat. Unamaanisha nini kuniambia hivyo?
Tutaongea siku nyingine babangu.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Mwananyika, mwanamke mrembo anapaswa kunukia kama wewe. Wow, nimefurahi.
Asante.
Kumbe nimekuchagulia manukato mazuri sana yenye kupendeza. Umeyapenda?
Nimeyapenda.
Mwananyika, hauna haja ya kushukuru. Zawadi hupewa kwa mtu anayestahili, na wewe unastahili kupewa zawadi hii. Leo nitakupa zawadi nyingine ambayo itakaa kwenye kidole chako. Nitaitoa kwa heshima kwenye kidole changu. Ningependa kukuvalisha. Umependeza sana.
Asante.
Kuna kazi nataka nikupe, na huu ndo mwanzo wa kazi zetu zile saba tulizoahidiana. Hii cheni nataka ukaivishe kwenye shingo ya Masailo. Naamini hata kukatalia kwa sababu wewe ni rafiki yake wa karibu sana. Lakini pia mjanona kwa muda mrefu. Ataamini hii zawadi yako pendwa, hawezi kukatalia.
Ahadi yangu nitaitimiza baada ya kumaliza kazi nilizokupa. Kila la heri.
Sawa.
Utawala wa duniani upo juu yangu, upo juu yangu, upo juu yangu. Utawala wa duniani upo juu yangu, upo juu yangu, upo juu yangu.
Mwananyika, vazi unalolivaa ni zito, litakugharimu kwenye kutembea.
Wewe ni nani?
Mimi ni yule nisiyejulikana, lakini naonekana muda wowote, sehemu yoyote. Sipo hapo kwa ajili ya kunijua mimi ni nani, ila nipo hapo kwa ajili ya kuliwakilisha hili. Mwananyika, urafiki unaoweka na huyu mwanamke wote ukakuona naye muda si mrefu, na itakugharimu wewe pamoja na wanakijiji wenzako. Nakusihi, acha mara moja, vunja uhusiano huo. Nakusihi Mwananyika, kijiji kitapotea, kijiji kitasambaratika. Usikubali kuwa mwakilishi wao.
Huyu mtu ni nani? Na kwa nini amekataa nisijue jina lake?
Mwananyika. Mwananyika? Vipi? Mbona umekaa hapa peke yako? Alafu unaonekana kama una mawazo hivi. Unawaza nini?
Amna, mimi sina mawazo. Nimetoka nyumbani kwenu, nimeambiwa umetoka. Umemsindikiza Isa.
Ya, ni kweli. Nimetoka kumsindikiza Isa, hivi tumeongeaongea sana hapo njiani, ndio maana nimechelewa. Umekaa muda mrefu sana?
Nimekaa sana. Yaani mpaka nikaamua nije hapa nitulie.
Oh, pole sana. Nisamehe sana. Sasa tunajua muda mrefu na rafiki yangu, alafu ni kama unafahamu mwenyewe kijijini nimetoka muda mrefu sana hapa.
Sawa, hamna shida.
Cheni. Na inaonekana hii cheni ni ya kimjini mjini. Bila ya shaka hii ni zawadi yangu. Ni zawadi yangu eh? Sawa, nipatie. Nipe sasa.
Hamna. Mimi nataka nikuveshe.
Oh, sina. Kwenye kitu kipya tena. Kitu kipya cha zamani kinawekwa pembeni kidogo. Haya. Haya, kiishe sasa.
Malkia, Malkia, Malkia wa Mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari. Mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.